Na kuna mwingine amechemsha mayai 20 hajamaliza. Ni kibali. Na kwa hivyo siku ya leo nimekuja kuencourage somebody hapa. Wewe ambao umetoka kwa nyumba, kwanza utafute ufalme wa Mungu kwanza, utafute kibali cha Mungu. Wakati unakuja mahali hapo, naambia Mungu, nimeenda kutafuta kazi kwa Mkorea na sasa nahitaji kibali kutoka kwako. Lakini usipoitisha kibali, basi atakuanga akichukuanga tu, akikupita anachukua jirani yako, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Ni kwa sababu gani? Haukuitisha kibali cha Mungu. Kwa hivyo that's why the Bible say, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haya mengine yatakufuata ama yatakuwezesha juu, yataenenda na juu yako. Ni kwa sababu ufalme wa Mungu wa mwanadamu aliwekwa hapa duniani atafute kwanza ufalme wa Mungu. Kwa hivyo tuko hapa duniani kurepresent the kingdom of God. And that's why ukitaka kuwa na kibali cha Mungu unamuinua Mungu katika njia zako zote. Hata kama ulilala njaa jana, mwambie Mungu, leo nimekuja kwa Mkorea, leo sitalala njaa, niko na kibali chako, nitapata kazi. Haleluya! Na unaweka faith. Mambo ya Mungu unaweka faith, hauneni tu bure. Kama vile mimi nimekuambia hapa, nilichemsha mayai 100 na saa hii nimebakisha 5, na kuna mwenye amechemsha 20 hata hajauza 3. Ni kibali cha Mungu. Haleluya! Kwa hivyo mimi unaona narudi kwa nyumba saa hii. Hata nimekutana na mwenzangu hapa ananiambia umeuza, nimwambia mimi ni 5. Nimechemsha 100 ni 5, nimempatia testimony ni 5 nimebakisha. Mpaka ameshangaa. Ni kwa sababu niliitisha kibali. Mimi nikienda kuuza hii mayai ninaitisha kibali, ninaombea mpaka wale wananunua, naombea wakuwe na appetite. Na hakika nimeenda kwa hosi ingine hapo, si uongo, si uongo. Nimeenda kwa hosi, wakati nimeamuka nimepitia hosi ingine hapo hospitali, mtu mmoja amesema gongea hawa watatu tatu. Mimi kugonga mayai tatu, nakwambia nimetoka hapo nikiimba haleluya haleluya. Ni kwa sababu gani? Kibali. Yaani amesema tu gongea madaktari wote tatu tatu. Nimegonga mpaka nimesahau, mpaka nauliza umekula ngapi wewe? Mpaka nikasahau, hata wanatuma pesa nawaambia wewe tuma tu, maana sijui nimegonga ngapi. Ni kibali. Haleluya. So pia wewe inafaa uitishe kibali unapokuja hapa. Unasema mimi nimeenda kwa Mkorea, na anapokuja Yesu aitishangi watu ati watu specific, anakujanga anafanya tu ka ka ka. Hiyo ukikuwa na kibali cha Mungu unakuta tu anafanya hivi, hivi. Wewe ukienda ni kibali, ni kwa sababu umeitisha kibali. Kwa hivyo tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Wale watu wanatafuta ufalme wa Mungu ni wale ambao wanajua Mungu ndio kila kitu, Mungu ndio njia, hizi vitu zingine zitakufuata. Kwa hivyo siku ya leo mimi sijui ulitangulisha Mungu ama hukutangulisha Mungu, lakini siku ya leo nimekuja kuencourage ya kwamba kila kitu tangulishanga Mungu and then hizi vitu zingine zitakufuata. Haleluya. Kwa hivyo nashukuru kwa kunisikiliza kwa dakika hizo 5. Kwa hivyo naomba tukaweze kuomba in Jesus name. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nime encourage my brothers, my sisters ambao Bwana Mungu tumekuja kutafuta kazi mahali hapa, na ndio maana siku ya leo Bwana tunaomba kibali, ambayo kibali hii ilikuwa na Baba kwako na ikakuwa kwa mtumishi wako ambaye Mungu alikuwa ni mama ya Yusufu. Mungu alipatikana na kibali, na ndiyo maana siku ya leo hata Mary mama wa Yesu alipatikana na kibali, ndio ukamtumia. Na siku ya leo sisi tumepatikana mahali hapa, tumekuja kutafuta riziki. Mungu tumeacha nyumba zetu. Ulisema Bwana utabariki kazi ya mikono yetu, na tumekuja kutafuta. Tunaomba kibali. Yesu Kristo, tunajiachilia kwako, na kila maneno yote tumenena kinyume tunatubu. In Jesus name we pray and believe. Sema big amen.
Amen.